Alhamdulillah alladhi anzala ilayna ashmala kitab wa arsala ilayna afdala ar-rusul wa ja'alana khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Falahu alhamdu wa lahu ash-shukru ala hadhihi an-ni'am al-'azima wal ala'i al-jasima, was-salatu was-salamu ala khayri khalqillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya hapa leo tukiwa na afya zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupatia afya na atusaidishie mambo yetu sisi wote na atuingize janna bighairi hisab wala adhab. Sisi kama ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba umma nyingi kabla yetu, lakini hii umma ya Mtume alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu alitupatia kazi specific ambayo imetufanya sisi kuwa bora kuliko umma zilizotangulia. Na the moment hii kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia tutaiwacha, then hatutakuwa na tofauti na zile umma ambazo zimetangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, hakika nyinyi mmekuwa ni umma bora ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua katika wanadamu. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mwenyezi Mungu akataja vitu mbili hapa hivi ambaye imetufanya sisi kuwa ni umma bora kuliko umma zingine. Ya kwanza, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, tunaamrisha mema na kukataza mabaya. Katika vitabu za da'wa ama vitabu ya inazungumzia uongozi wa nchi, kuna mlango moja ambaye inaitwa Babul Hisba, mlango wa Alhisba. Alhisba maana yake maulama wanasema ni kutokana na neno ihtasaba, yani mtu kutafuta thawabu. Wanasema maana yake, definition yake ni amrun bil ma'rufi idha dhahara tarkuhu wa nahyun 'anil munkari idha dhahara fi'luhu. Alhisba maana yake ni kuamrisha mema pindi watu watakapoacha kuamrishana mema, wa nahyun 'anil munkari, na kukatazana mabaya, idha dhahara fi'luhu, ikienea katika mtaa ama katika mji ama katika nchi maasiya, kisha wakati hiyo ndo watu wanafaa kuamrishana nini? Mema na kukatazana mabaya. Leo nitataja tu aya moja na hadithi moja ya faida ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kisha nitamalizia na kuwafanyia da'wa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surat Ala Imran, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, na kuwe miongoni mwenu kundi ya watu wanaita watu katika khairi, wayamuruna bilma'rufi wayanhauna 'anil munkari, na wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya. Mwenyezi Mungu anasema wa ulaika humul muflihun, watu ambao wako na hii sifa ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, Mwenyezi Mungu amewapatia sifa moja nzuri sana. Amesema wa ulaika humul muflihun, hakika hao ndio wamefaulu. Wamefaulu hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo ukitaka kuingia katika hii kategori ya hawa watu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia guarantee, ni watu ambao wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya. Uko na garantia kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Kufaulu duniani, mambo yako inakuwa sawa, familia yako mambo yako inakuwa sawa, biashara yako inakuwa sawa, kila kitu yako hii dunia ukiingia unafaulu. Na siku ya akhira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuingiza janna yake bighairi hisab wala adhab. Ya pili, faida ya pili ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, nitataja hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi ambaye imepokewa na al-Imam al-Bukhari, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa An-Nu'man bin Bashir, ni sahabi wa Mtume alayhi salatu wassalam, anasema qal, Mtume alayhi salatu wassalam anasema mathalul qaimi ala hududillahi walwaqi'i fiha kamathali qaumin istahmu ala safina. Mtume alayhi salatu wassalam anatupatia mfano ya wale watu ambaye wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya. Mtume anasema mathalul qaimi ala hududillah, mfano ya mtu ambaye havuki mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walwaqi'u fiha, na yule ambaye anaingia anavuka boundary ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Boundary for example ni hapa, kuna group ya kwanza kwa upande hii ni yule ambaye anafuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna group ya pili ambaye wanavuka vitu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam anatupatia mfano hii kundi mbili. Anasema mfano hii kundi mbili, wale ambao wanachunga sheria ya Mwenyezi Mungu na wale ambao wanavuka mipaka, kamathali qaumin istahmu ala safina, ni mfano wa a group of people wanataka kupanda meli. Watu ni wengi na meli ni kidogo. Kisha wanafanya nini? Wanafanya qur'a. Majina inaandikwa, inawekwa. Huyu fulani Muhammad, huyu anaingia kwa meli. Fulani Abdullahi, huyu anaingia. Fulani, kisha wakachukua the specific amount ya watu ambao wanahitajika kuingia kwa hiyo meli. Meli iko na juu na chini. Kuna meli tofauti tofauti. Kuna zile kubwa ambaye kuna watu wanaweza kukaa chini na kuna watu wanaweza kukaa juu. Baada ya watu washaingia katika hiyo meli, Mtume alayhi salatu wassalam anasema fa asaba ba'dhum ma'laha wa ba'dhum asfalaha. Baadhi ya hao watu kuna wale walipata kiti zao chini na kuna wengine walipata kiti zao juu. Mfano ukiingia pia katika hizi mandege za siku hizi Boeing, kuna watu wanakaa chini na kuna watu wanakaa juu. Hivyo hivyo kuna meli ziko zimetengenezwa hivyo. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema kundi ya watu wakaingia chini na kundi ya watu wakapata nafasi juu. Fakana alladhina fi asfaliha idha istaqaw min alma'i marru ala man fawqahum. Mtume anasema wale wako chini wakihitaji kunywa maji wanapanda juu kwa wale ambao wako huko juu, because wao wako juu wanaweza kuchota maji from the ocean ama from bahari, inakuwa ni rahisi wao kufanya nini? Kuchota maji. Sasa Mtume anasema wale wako chini wakiwa na kiu, wakitaka maji inabidi wanapanda juu kwa wale ambao wako huko juu, wanawachotea maji, wanawapatia maji, wanakunywa. Wakaona hii kazi ni ngumu sana, kila saa tukitaka maji lazima tupande juu. Faqalu, wale wa chini wakaambiana, lau ahraqna fi nasibina kharqan walam nu'dhi man fawqana, mnaonaje kwa hii meli tukitoboa kashimo kidogo hivi maji itaingia, alafu hata wale wako juu hatutawa stress kila saa kupanda panda juu. Pengine kuna mtu amekaa ile kiti ya mwisho mahali kwa mlango, every 2 minutes anaamka mtu anapita anaenda kuchukua maji. Wakaambiana, mnaonaje tutoboe shimo, maji siko hapa tu chini, maji itaingia na wale wa juu hatutasumbuana na wao. Mtume alayhi salatu wasalam anasema fa in tarakuhum wama aradu halaku jami'an, wale wa juu wakiwaacha hawa chini wafanye kitu wanataka kufanya, Mtume alayhi salatu wasalam anasema halaku jami'an, wote wataangamia. Wa in ukhidhu ala aydihim najaw wa najaw jami'an. Na hii group wakikatazwa waambiwe Hakuna kutoboa shimo. Mkitaka maji lazima mkuje juu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema wataongoka na wale wako juu pia watafanya nini? Wataongoka. Sisi kama Waislamu na da'wa generally, kuna kundi tofauti wanafanyiwa da'wa. The two main categories ya da'wa ni mbili. Tuko na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mimi leo sitazungumzia hawa wasiokuwa Waislamu. Nitazungumzia kufanyia da'wa Waislamu sisi kwa sisi baina yetu. Kwa sababu wengi wetu hii da'wa ya kukumbushana baina yetu imekuwa ni ngumu sana. Unaweza ona ndugu yako yuko kwa makosa, anafanya haramu, kuna mtu anamkumbusha. Unaweza ingia kwa msikiti ukaona mtu anatawadha vibaya, hajaosha miguu vizuri, unaingia unatawadha, unawachana naye. Unaingia kwa msikiti siku ya Jumaa, Khutbah inaendelea, kuna mtu ako kwa Facebook, kuna mwingine ana chat, kuna mwingine tunawachana tu, yani kila mtu anasema ah, hii si kazi yangu, hainihusu mimi. Tukikuwa hivi katika hii hali, basi tutakuwa kama watu wa hii safina. Sasa sisi vile situation yetu tunaendelea kutoboa tu shimo kutafuta maji. Na that's why hali yetu imekuwa mbovu sana sisi Waislamu. Kwa hivyo lazima turudi kwa hii sifa ya kuamrishana maarufu na kukatazana mabaya. Generally Waislamu they fall under four categories. Waislamu wote katika da'wa wako four categories. Kategori ya kwanza ni Waislamu ambaye imani yao is very weak na knowledge yao na hii sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala very weak. Dha'fun fil imani wa jahlun bil ahkam. Ni watu ambaye imani yao is very weak na knowledge ya dini yao very weak. Hii ni kategori ya kwanza. Kategori ya pili, it's the opposite. Kuna watu imani yao is very strong na their knowledge ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala top. The third category, dha'fun fil imani wa ilmun bil ahkam. Kuna watu imani yao is very weak lakini the knowledge ya dini wako naye. Category ya nne, it's the opposite. Ni watu ambaye wako na knowledge ya dini, imani yao is very strong but their knowledge is very weak. Sisi wote Waislamu we fall under these four categories. Kila mtu hapa ajiulize yuko katika kategori gani katika hizi kategori nne. Na kila kategori nitatolea mfano wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam na vile Mtume alayhi salatu wassalam alitaamiliana na hizi categories. Ndio pia sisi tukijipata ndani ya situation kama hiyo, hatuwezi deal na yule mtu ambaye imani yake is very strong same na yule mtu ambaye imani yake is very weak. And the same way yule mtu ambaye his knowledge ya dini is very vast, hatuwezi deal naye na mtu ambaye knowledge yake is very weak. Kwa hivyo kila kitu tunafaa kuweka mahali yake. The first category ni kundi ya Waislamu ambaye imani yao is very weak and their knowledge is very weak. Knowledge yao ya dini. Mtu kama huyu, the first thing, nasbir ala adhahu wa nad'uhu. Tunasubiri kwa ile ujinga yake ambaye anatufanyia, ile makosa yake ambaye anafanya, tunakuwa patient na yeye. Kwa nini? Kwa sababu he doesn't know, hajui. Kisha nuallimuhu birrifq, tunamfundisha kwa upole na huruma. And then we give him a guidance. Mfano ambaye ilitokea wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam. An Anas radhiyallahu anhu qala, Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, bainama nahnu fil masjid ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sema one day tulikuwa tumekaa kwa msikiti Na Mtume alayhi salatu wassalam, idh jaa arabiyun faqama yabulu fil masjid, akaingia Arabi, mtu ambaye ametoka badia, kwa kona ya msikiti ameenda ameanza kukojoa. Na Mtume alayhi salatu wassalam amekaa kwa msikiti na masahaba wake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma ma. Mtume aliona masahaba sura ilibadilika, kila mtu anataka kwenda kumpiga. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia ma ma, yani relax, la tuzrimuhu da'uhu, wachaneni na yeye, hata msimsumbue, wachaneni na yeye. Kisha akamaliza haja yake, amekojoa ndani ya msikiti. Fadaahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam akamuita, ya fulan taal, akamwambia inna hadhihi almasajid la tasluhu li shay'in min albawl wala alqadhr, inma hiya li dhikri llahi azza wa jal wassalati wa qira'ati alquran. Mtume alayhi salatu wassalam akamuita, akaanza kumfundisha, anamwambia hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haikutengenezwa kama ni mahali ya choo, mahali ya kukojoa na mahali ya kutupa uchafu. Hii nyumba imetengenezwa kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuswali na kusoma Qur'an. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akaamrisha sahaba moja, akamwambia chukua ndoo ya maji, nenda ukamwage kwa hiyo mkojo wake. Lau Mtume angeacha masahaba wafanye vile wanataka, hiyo msikiti yote ingechafuka, kwa sababu wangeenda kumpiga, labda ataendelea kukojoa akiwa anatoroka, angeharibu msikiti. Lakini huyu mtu ni Arabi, ni mtu wa badia, hajakaa na Mtume alayhi salatu wassalam. Imani yake is very weak, na knowledge yake ya kwamba hii mahali si mahali ya kukojoa hakuwa anajua. That's why Mtume alayhi salatu wassalam alimwamrisha kufanya hivyo. Kwa hivyo the same situation, unaweza kuona mtu ndani ya msikiti, mtu amekaa kwa safu ya kwanza huko anakata kucha, anauma kucha ita, anatema kwa msikiti. Si kuna watu kama hao? Usiende ukampiga makofi maskini, pengine anasema hii msikiti mashallah ni mpya, wako na vacuum cleaner, watakuja wa clean. La, taamiliana na yeye kwa upole na huruma. Hii ni category ya kwanza ya Waislamu. The second category, man indahu naqsun fil imani wa ilmun bil ahkam, ni Muislamu ambaye imani yake kidogo iko very weak, wa ilmun bil ahkam, lakini ako na knowledge. Kuna watu wanasoma, wamefanya research, ako na ilmu, amesoma dini, lakini imani yake iko chini. Watu kama hawa tunawafanyia da'wa bil hikma wal mau'izati al hasana. Tunamfanyia da'wa kutumia hikma na kutumia maneno mazuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu ako na knowledge, anajua. Sasa unaweza enda kumuongelesha akwambia, we kabla uzaliwe mimi hii elimu nilikuwa nimeshasomeshwa. Wewe umesoma duksi lini? 1980s mimi nilikuwa mwalimu duksi. Anaweza kukuambia hivyo. Kwa hivyo usiende kumpigia makelele, unamuongelesha bilhikma wal mau'izati alhasana. Mfano, na hii mfano kila mtu atilie maanani. Mtume alayhi salatu wassalam one day alikuwa amekaa kwa msikiti. A young boy akakuja mpaka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, idhin li bizina. Ya Rasulullah, naomba permission ya kwenda kufanya zina. Leo mtu akuja aambie imama hapa, si imama anaweza mpiga kwanza kofi. Alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ya Rasulullah, idhin li bizina, nipatie ruhusa niende nifanye zina. Huyu mtu imani yake is very weak na ako na knowledge ya kwamba zina is haram. That's why amekuja kufanya nini? Kuomba ruhusa. Knowledge iko, lakini iman Is very weak. Mtume alayhi salatu wassalam akamuita karibu, akaanza sasa kumfanyia dawa. Anamuuliza, utakubalia dada yako afanyiwe zina? La, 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 ameruka. Hapana, siwezi kubali ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu aniepushe naye. Akamuuliza, utakubalia mama yako afanyiwe zina? La, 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 siwezi kubali. Mtume akakuwa na muoji polepole, utakubalia anti yako, utakubalia msichana yako? Polepole tu jamaa anaruka tu, la, siwezi kubali. Mtume akamuuliza, the same way huwezi kubali, watu wengine pia hawakubali na waridhi familia zao wafanyiwe hiyo kitu. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akashika moyo wake hivi na akamfanyia dua. Masahaba wanasema from that day huyu kijana alikaa kwa laini, hajawahi tena kufikiria haramu. Kwa hivyo mtu ambaye ako na knowledge na ameingia katika makosa, tunataamiliana naye bilhikma wal mau'izati alhasana, na mwisho tunamfanyia dua, tunamwombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsailishie mambo yake na muondoe na hiyo mtihani ambaye anataka kuingia. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea kuzungumzia the categories ya Waislamu na vile kuwafanyia dawa. Tumesema the first category, kuna Waislamu ambaye imani yao is very weak and their knowledge iko chini. Tukaenda group ya pili, Waislamu ambaye their iman is weak lakini wako na knowledge ya dini. The third category ni opposite ya hii number 2. Man indahu quwwatun fil imani, man indahu quwwatan fil imani wa jahlun bil ahkam. Ni mtu imani yake is very strong lakini knowledge yake upande ya dini is very weak. Kuna category ya Waislamu wako hivyo, imani yake masha Allah top, lakini kuna vitu anafanya huko muamala zingine ambaye hajui rulings ya hizi muamala, lakini imani yake anamwamini Mwenyezi Mungu, akiswali nyuma ya imam analia, anasoma Qur'an, anatoa sadaka, but knowledge yake is very weak. Category kama hii, how do you handle this situation? Mtu ambaye akona strong iman na knowledge yake is very weak, what we do, ile kitu ambaye makosa amefanya anabainishiwa at that time, because mtu ambaye akona iman anamwogopa Mwenyezi Mungu, akiingia katika makosa, akielezwa hii ni makosa, directly mtu anabadilika na anafuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani yake is very strong. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam inasema, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khataman min dhahabin fi yadi rajulin. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amekaa kwa msikiti, akaona mwanaume amevaa gold ring, amevaa pete ya dhahabu. Sisi tunajua kwa sheria pete ya dhahabu ni wanawake peke yake wanakubaliwa kuvaa dhahabu na nini, wanaume hatukubaliwi kufanya nini? Kuvaa dhahabu. Fanazaahu fatarahahu, Mtume alayhi salatu wassalam alipoona tu hiyo makosa, alienda akachukua mkono yule mjamaa sahabi, akachukua hiyo ring na akaitupa chini. Faqal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ya'midu ahadukum ila jamratin min narin fayaj'aluha fi yadihi, leo mmoja wenu anaenda anachukua a portion ya makaa moto ama mawe moto, kisha anavaa kwa mkono yake. Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema siku ya Kiyama wale wanaume wanavaa dhahabu wataadhibiwa naye, itakuwa ni sababu yao kuadhibiwa. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam akambainishia huyu sahabi ambaye alikuwa amevaa dhahabu kwa mkono yake, imani yake was very strong, Lakini hakuwa na hiyo knowledge ya kwamba mwanaume kuvaa dhahabu ni haramu. Mtume alayhi salatu wassalam akaichukua na akatupa na akasema hii maneno. Mtume alipoenda, baadhi ya masahaba wakamwambia yule sahaba, khudh khatimaka intafi bihi, chukua hii dhahabu yako, khalas, unaweza enda kuuza, unaweza enda kupatia mtu mwingine. Huyu sahabi akasema, la wallah, wallahi siwezi kuchukua, la akhudhuhu abadan waqad tarahahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siwezi kuchukua milele kitu ambaye Mtume alayhi salatu wasallam yeye mwenyewe ameitupa chini. Kwa hivyo imani yake was very strong na knowledge yake ilikuwa very weak. So mtu ambaye yuko katika hii situation, the moment anaelezwa hukumu ya kitu fulani, ala tul anafuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. That's why sahabi alipoelezwa na Mtume alayhi salatu wasallam is not allowed, aliwachana naye na akafunga hiyo chapter. Grupu ya mwisho ya Waislamu ni Waislamu ambaye imani yao is very strong na knowledge yao top, very strong. Watu kama hawa wanafaa kukaliwa ngumu. Kunakaliwa nini? Ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mtu ambaye imani yake is very strong na ako na knowledge, the more tutamwacha huko nje anaingia kwa makosa bila kumweleza, watu watamfuata, watasema si sheikh fulani anafanya, si mtu fulani anafanya, kuna shida gani? Atapata watu wanamfuata. Kwa hivyo atapoteza watu wengi chini yake. That's why watu kama hawa wanafaa kukaliwa ngumu. Daa yao ngumu, wanafanyiwa ngumu ndo warudi katika njia. Na mfano ni mrefu, lakini nitamaliza in the next 2 minutes. Mtume alayhi salatu wassalam alipotangaza Ghazwa Tabuk, alipotangaza hii vita, na Mtume alipokuwa anaenda jihad, kama vita iko upande hii, alikuwa anapita the other side ili kuficha siri yake, kwa sababu kulikuwa na wanafiki, watu wanachukua maneno. Lakini this jihad, Ghazwa Tabuk, Mtume alayhi salatu wassalam hakuficha kitu yoyote. Alisema tunaenda Tabuk na tunapita hii barabara. Tabuk and Madina is 750 kilometers. Hii vita ilikuwa ni one of the hardest vita. Ili hali Mtume hakupigana, alipofika huko alikaa 20 something days, hakukuwa na vita, lakini weather ilikuwa ni mbaya sana. Biashara pia ilikuwa ni mbaya sana. Tunaweza sema kama COVID. Biashara kila kitu imeanguka, hakuna mandege nini. Hiyo wakati ilitokea situation kama hiyo. Mali ilikuwa kidogo, biashara iko chini, jua ni kali, yani maisha ilikuwa ngumu sana. Mtume alayhi salatu wassalam akaamrisha wakatoka 30,000 soldiers. Hadithi inasema ngamia moja ama farasi moja ilikuwa inapandwa na watu watatu. Huyu mmoja anapanda mpaka mahali fulani anashuka, mwingine anaingia, because hawakuwa naye. Na kuna baadhi ya watu walibaki ambao walikuwa wanajulikana ni wanafiki, na kuna masahaba walibaki ambaye they had no excuse. Kuna sahaba alibaki, Mtume alayhi salatu wassalam baadaye alikuja kumtaja. Huyu sahabi anaitwa Abu Khaythama. Abu Khaythama amekuja kwa bustani yake, shamba yake. Alikuwa na bibi wawili. Hao bibi wawili kwa shamba wamemtengelezea chakula, tende, nini, kila kitu, maji, mashallah. Alikuwa na very nice garden. Alipofika pale akajiuliza, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameenda jihad, na hii jua yote na hii njaa na hii shida, na mimi na hii neema yote nabaki hapa, wallahi siwezi kubaki. Akaambia wake zake, nitayarishieni farasi wangu na chakula yangu na kila kitu. Akaondoka. Mtume alayhi salatu wassalam ako Tabuk, kwa mbali desert, hawaoni, kunasema kuna kitu inakuja but hatujui ni nini. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, kun Aba Khaythama. Huyo mtu nataka akuwe Aba Khaythama. Na ni ukweli ilikuwa ni Abu Khaythama alifika. Lakini kuna masahaba watatu walibaki, they had no reason ya kubaki. Mtume alayhi salatu wassalam akarudi after 21 days Madina. So watu walikuwa wanakuja wanapeana excuses. Ya Rasulullah, unajua mimi enda. Ya Rasulullah, unajua enda. Wale watatu walipokuja, Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia hakuna, siwezi kubali mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe judgment baina yenu. Lakini mimi sikubali reason yenu, because hawa ni masahabi, ilmu yao walikuwa na ilmu, imani yao ilikuwa juu, they had no reason wao kutoenda hiyo vita. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu baina yenu na mimi na nyinyi, sitaki kusikia reason yenu. Sasa sanctions zikaanza kukuja polepole. Haya, watu wa msikiti hapa, fulani na fulani na fulani, musiwasalimie, salamu haram. Ka'b bin Malik alikuwa ni miongoni mwao. Alikuwa anakuja na swali safi ya kwanza, Mtume akipenduka hivi anajaribu kupenduka penduka aone kama Mtume atamsmailia ama atamsalimia. Mtume amekaa ngumu, kuna mtu anacheka naye. Kisha baadaye sanction ya pili, Mtume alayhi salatu wassalam, huko nje msiwafanyie biashara, msiwauzie, wachaneni na wao. Wanazunguka town, hakuna mtu anawasalimia. Sanction number 3, Mtume alayhi salatu wassalam akaamrisha ndani ya nyumba zao wasikaribiane na wake zao, haram. Jabu, wewe kwa msikiti usalimiwi, huko nje hakuna mtu anaongea na wewe, ndani ya nyumba yako hakuna mtu anaongea na wewe. Hali yao ilikuwa ni ngumu sana, na walisubiri mpaka Mwenyezi Mungu akashukisha hukumu yake. Mwenyezi Mungu anasema katika sura At-Tauba, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahubat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. After 50 something days, 55 days ndo tauba yao ilishuka. Mwenyezi Mungu anasifu hali yao, anasema hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahubat, hii ardhi vile ni kubwa ilikuwa kwao ni saizi hii. Wadaqat alayhim anfusuhum, nafsi zao hakuna raha, hakuna anything. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha tauba yao. Kwa hivyo kuna watu ndani ya community imani yao is very strong na wako na knowledge ya dini. Watu kama hao wanakaliwa ngumu. Kwa hivyo inshallah kila mtu aangalie wale watu wanataamiliana nao. Haizi toka under these four categories. Ukiona Muislamu yuko category 1, deal naye vizuri. Category 2 kulingana, kila mtu kulingana na hali yake. Kwa hivyo tujibidishe kufanya da'wa na kufikishia Uislamu, especially ndugu zetu wale ambaye pengine hawaswali, pengine wanafanya baadhi ya muamalat ambaye ni haramu, pengine wamekosana na ndugu zao, family wamekosana, wamepelekana high court, wamepelekana kwa sababu ya vitu ambaye iko mtu rafiki yangu alileta kesi family, dada na ndugu, kesi imeletwa kwa ofisi, mambo ya mirathi. Sema mpigieni ndugu yetu ametusumbua. Family moja, ndugu na dada. Hiyo rafiki yangu akachukua simu akampigia, salamu alaikum, mimi naitwa fulani kutoka ofisi fulani, kuna kesi yenu hapa ya mirathi, tunataka tuimalize. Hiyo kesi iko high court, tukutane high court. Pap, na akakata simu. Kesi ya mirathi haikubali high court wala low court wala middle court. Kesi ya mirathi Mwenyezi Mungu hata hakutuachia sisi wanadamu kugawa. Nasiban mafruda, Mwenyezi Mungu ndo alichukua hiyo kazi ya kugawa. Kwa hivyo wewe ukikufa umewacha watoto ngapi, ndugu ngapi, hesabu iko tayari. Wewe ni kuja kusema fulani yako ni hii, yako ni hii, yako ni hii, story inaisha. Unaenda high court, unaenda kutafuta nini high court? Ukiona mtu ameenda huko anataka kufinya wenzake. Na watu kama hao Wallahi billahi, watakuja hii dunia, ile mtihani itakuja kuwapata ni kubwa sana. Kwa hivyo ukiwa na ndugu ama rafiki, masail kama hizi ambaye sheria imeshaweka njia, give them advice. Give them advice. Mali mingi, billions watu wamewacha wanashikana. Mtu ako na billions kwa account, wale lawyers ndio wanakula hiyo pesa tu, administration cost. Wanakula tu, na nyinyi huko mnapigana vita huko, hata pengine gari yako kupata mafuta huwezi, kwa sababu kesi iko kotini, unangoja ihukumiwe. Na lawyers they are very smart, wanachelewesha tu kesi, next week fanya, next month fanya hearing, hivi hivi, anakula 10% yake, wewe bado unahangaika huko. Kwa hivyo inshallah tukue na akili yetu na tujue vile tutafanyia ndugu zetu dawa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma akhtim bi sa'adati ajalana wa qurun bil afiyati ghuduwana wa asalana waj'al ila jannatika masirana wa ma'alana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.